Lifestyle. Badilisha lifestyle yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine lifestyle yao hata kama wangepata mshahara wa milioni 5 kwa mwezi, hiyo lifestyle yao hawawezi kuendelea. Maana kuna watu ambao yeye akipata kitu anataka kitu kikubwa sana. Huko nyuma nilifundisha, wewe una kipato cha kichuguu, mlima wa kichuguu. Tunakijua kichuguu jamani, urefu wake. Halafu matumizi yako ni ya mlima Kilimanjaro. Hii utaendelea kweli wewe? Mapato ni ya kichuguu, lakini matumizi ni mlima Kilimanjaro. Utaweza kuvuka maisha? Wezi. Lazima ubadilike. Kwa hiyo unabadilisha matumizi yako yaendane na kipato chako, yaendane na nguvu yako. Usifuate maisha ya wengine. Kama huna, sio muda wa kuendesha gari lako private, panda public. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani utakufa? Huwezi kufa. Panda, nunua baskeli, endesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena utakuwa unafanya mazoezi ya mwili, na Biblia inasema mazoezi ya mwili yafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo badilisha, hakikisha unabadilika. Sasa hivi tunakaribia kumaliza mwaka, anza kupanga mabadiliko ya mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kipi utapangurua kwenye maisha yako? Hivyo ndivyo utakavyoendelea.